Now, yesterday's protests against the increase in fuel prices saw very few demonstrators despite having the backing of opposition leaders. These events have raised questions about where the opposition supporters and leaders were during the demonstrations and whether the opposition leaders have the ability to mobilize protests, as was the case under the regime of the previous opposition coalition led by Raila Odinga.
Protesters arrested during yesterday's fuel demonstrations were today arraigned in court, where they were released on cash bail of 3,000 Kenyan shillings each as legal proceedings continue over their participation in the anti-fuel price protests.
Why are they arresting us? We are peaceful as Gen Z. And why are they arresting us?
Even as this unfolds, questions have emerged over where opposition leaders were, who had previously claimed to be organizing these protests. Before this protest, statements supporting the demonstrations were heard during the Linda Mwananchi meeting on Sunday, while Gachagua said on Monday that the protesters had his blessing, although he did not publicly declare full support for the demonstrations.
These are wonderful kids. They are so talented. God has given them wisdom and unquantifiable talent that should be useful to this country. If the Gen Zs decide outside our outfit that they want to take to the streets, they have my blessings, because I think they are wonderful children.
The opposition leaders today appear to distance themselves from these protests during their tour in Kitui County, while instead DCP leader Rigathi Gachagua announced another round of demonstrations.
Kasongo inaandika ati jana kulikuwa maandamano, Riggy G, Kalonzo hawakuonekana. Sisi bado tangaza maandamano. Mlisikia tukitangaza? Sisi tunapanga maandamano. Na ile maandamano tunapanga sio ile Kasongo amezoea ati ya siku 2 watu wanarudi. Ile maneno tunataka kupanga, kwanza tunataka ihusishe kila mtu. Tutafutane na watu ya Linda Mwananchi, tutafutane na Gen Z, tutafutane na United Opposition, tutafutane na Wakenya, tupange vizuri.
However, the leaders referred to how the rise in fuel prices has increased the cost of living in the country.
Muko na haja na Kasongo nyinyi na uongo yake? Sasa ako huko Italy, anaambia watu ya Kenya wako Italy ati wasisome mtandao, ati hiyo maneno ni ya uongo. Nyinyi watu ya Italy, hii ya mtandao bado maneno iko hapa. Pigieni hii Wakamba ya Katutu, wamwambie hiyo mtu ni muo. Na huyu Kasongo tunakuambia usitoke Italy tafadhali. Fika kwa Pope akuombee upunguze uongo.
The opposition also urged young people to come forward and register as voters, emphasizing that their strong participation in the electoral process could have a direct impact on determining leadership and the direction.
Kwa sababu tunajua Kasongo na hawa watu wake wa IEBC ambao wamejifanya kichwa ngumu, hawasikii yale ambao tunasema kila siku. Hivi jana katika bunge, mheshimiwa kijana mdogo anaitwa Mwenje amesema kuna uhasama unaendelea katika mambo ya kuchukuaji kura.
Tunataka tuambie IEBC, Wakenya wakisema tuko kadi, sio watu kutoka nje ya Kenya. Wale tunasema tuko kadi ni Wakenya. Mimi nikisema niko kadi, mimi ni Mkenya. Hatutaruhusu kadi za Kenya za kupiga kura na vitambulisho zipeanwe nje ya Kenya. IEBC, we are aware, mnajua kura za Kasongo ni chache. Sasa mnafanya double registration vile former AG JB Muturi amesema hapo.
Kenyans are now left with more questions than answers following Sunday's protest events, including whether the opposition has the strength to mobilize demonstrations. Edna Nerea, KUTV, Nairobi.